Watu ambao tunafinywa upande mmoja au mwingine. Number one, petrol station attendant.
Mhm.
Wale ambao wanafanya kazi ya kutokea mafuta kwa gari kwa petrol station.
Mm.
Haye?
Yes.
Unanyita?
Na nyita.
M-Pesa attendants.
Ah.
Okay. Jamani, mimi hata kama nimekwambia nataka withdraw 200, nipe service. Usione kwamba mimi nimefika pale, naweza kutoa, tunasemaga naweza kutoa. Pesa ngapi? 200. Aya, unajifanya kuangalia.
Mm.
Uko na ID? Alafu kabla nimalize anakuja mwingine.
Mhm.
Naweza deposit ngapi? 15,000. Yeah. Like mimi hii 200 yangu umeifanya si kitu. Kwa sababu amekuja huyu ambaye anataka withdraw shilingi 10,000, unamuattend mbele yangu. Na mimi nimekuwa pale nimekwambia nataka kudeposit shilingi 500. Na sio kwamba hiyo 500 hauna kwa counter, uko nayo. Lakini kwa sababu kumekuja customer mwingine ambaye anataka kudeposit 20,000 au anataka kuwithdraw 40,000, unampatia kipaumbele yeye kuliko mimi. Huo ni sikuuita uzembe, lakini nitauita uzembe.
Na ni ubaguzi pia.
Sana.
Mm.
Sana. Alafu upate wale M-Pesa attendants ambao wanapenda kuchu.
Ati unataka withdraw ngapi? Eh?
Kana idea.
Uko na ID? Mm. Pesa ngapi? Mm. Ati umesema huyu ni wewe kweli? Unataka
So, usi uzembe, lakini jamani mtu sawa vizuri. Petrol station attendant pia wana hiyo tabia. Juu sasa kumekuja hapo mjamaa anataka full tank, mimi na kademio kangu nimefika pale nataka uniwekee 200, nataka kufika Mlolongo mara moja, hautaki kuniwekea, unataka kujazia mtu wa full tank. Jamani, hayo nayo niwekea ni mafuta na nitakayo kupatia pia ni pesa.
pesa.
19 dakika msikilizaji, baada ya kutimia saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, unapozungumzia hela, unapozungumzia